Naitwa Latifa Abdalla kutokea Mwandege. Mimi maendeleo mwanangu kwa kweli ni mazuri. Maana nikikwambia mtoto hapa mpaka sasa na miaka 7. Akiwa na maradhi ya kujaa tumbo na hawezi kula, mate kumwagika muda wote. Ila sasa hivi tangia nimeanza kuja kwa Sheikh Sharifu unafuu unapatikana. Mate yamepungua na tumbo limepungua. Maana hata mguu huu siku ya kwanza kwenda kukutana na Sheikh Sharifu mguu nilivyombeba naanza tu kunyanyua mguu wa kwanza, mguu ambao ulifanya nini? Mtoto anapiga kelele mguu nyuma kuna mtu anamvuta lakini mtu mimi simuone. Mpaka tunafika kwa Sheikh Sharifu mguu umejaa. Tumeenda hospitali, ametumia dawa za hospitali, mguu unazidi kujaa. Mpaka dawa za hospitali zimeisha, mafanikio hayajapatikanika. Baada ya kuja kwa Sheikh Sharifu akanipa dawa, mafuta ngamia na mafuta panguso. Kwenda kumchua kwenye ule mguu muda siku 3, mguu umenywea na akawa anatembea. Maana alikuwa miezi 2 mzima alikuwa atembei, ilikuwa anambeba tu na mguu ulijaa. Ila maendeleo mazuri, nashukuru sasa hivi anatembea. Na tamati sasa hivi amekata na tumbo limepungua.
Unawaambia nini sasa ambao hawaamini kituo cha Firdaus Dua Center kama ni hatari?
Waamini kwa kweli, maana mimi nikikwambia nimehangaika sehemu kibao lakini mafanikio sijayapata. Lakini baada ya kuja hapa kwa Sheikh Sharifu mafanikio ninayaona. Kwa hiyo waamini na waje.
Shukrani sana.
Naitwa Mima Suleiman, natokea Kilongoni. Kwa hiyo ndio hivyo nimepandisha.
Ilikuwaje?
Nilikuwa najisikia yani vitu tofauti kwenye mwili wangu.
Mara ngapi kutana na Firdaus?
Hii ni mara ya pili, ila leo ndio nimeanza kupandisha.
Unaionaje?
Kwa sasa hivi najisikia vizuri, nimejikuta yani nipo mwepesi.
Ushauri wako sasa kwa watu ambao wanakufuatilia wakati huu? Ushauri wako kwa watu ambao kwa nyumbani wanakufuatilia,
Nitawaambia ili na wao waje.
waambie hapa sasa.
Tusichoke jamani, tuendelee kuja. Matumaini tutayapata tu.
Shukrani sana. Twende.
Naitwa Mohamed Isa Nyonga, ni mkazi wa Chatembo. Ni mara nyingi tu nimekuja hapa, na kila nikija hapa nakuta baadhi ya mambo mengi yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo naomba tu kwa Mwenyezi Mungu Sheikh Sharifu aendelee kutusaidia kwa sababu mafanikio bado tunayaona na tunayapata.
Mara ngapi unafika hapa?
Sikumbuki, lakini ni mara nyingi tu.
Kuna wengi sana wanajiita masharifu. Je, utofauti wao na Firdaus ni upi?
Utofauti mkubwa sana kwa sababu hao wanaojiita masharifu wengine wako kibiashara zaidi, hawapo katika kuwahudumia watu kwa kweli. Lakini Sheikh Sharifu yeye inaonekana kwamba yeye ni mtu wa kuhudumia watu na ni mtu wa watu na hana upendeleo na vile vile hana ubaguzi. Kwa hiyo naomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu ili za kuweza kutusaidia sisi wanyonge.
Ushauri kwa watu ambao hawana imani.
Wawe na imani kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mimi binafsi nayaona kwa sasa hivi yalikuwa yanakwenda tofauti kabisa, lakini sasa hivi naona yanakwenda sawa. Asante.